Kwamba mwanafunzi huyu ataweza kupata mfadhili. Rais Uhuru Kenyatta ameitaja idara ya mahakama kuwa kizuizi kwa juhudi za kuhakikisha haki kwa kila mmoja. Katika hotuba yake kwa taifa, Rais ameitaka idara ya upelelezi wa taifa NIS kuichunguza mahakama kufuatia visa vya ufisadi. Mwanahabari wetu Franklin Wala na taarifa hiyo.
Baada ya kipindi kirefu cha kesi dhidi ya washukiwa ulanguzi wa mihadarati ikiwemo Ibrahim Akasha na kisha kuhukumiwa huko Marekani wiki jana, Rais Uhuru Kenyatta aliingilia idara ya mahakama, hatua iliyoonekana kuzembea katika kuwahukumu walanguzi wa mihadarati ambao kesi yao inaendelea Marekani.
We have done our part, and I will continue to do so. Now the judiciary should give us convictions as an indication that we are winning this war.
Msingi wa kesi hizo ni humu nchini, huku ikibainika kuwa waliwahi wahonga mahakimu, huku ushahidi ukitupiliwa mbali kuwahusu ndugu wa Akasha. Hatua ya kufungwa kwao kumepelekea Rais Uhuru Kenyatta kufoka akilenga mahakama hapa nchini.
I think it is a shame on our country that we prosecuted a case against drug traffickers in our country and we couldn't get a prosecution. And within a year of them being arraigned in the United States, they have been jailed for no less than 25 years.
Rais aliitaja hatua hii kama mfano wa mahakama ya hapa nchini kuzembea katika kuhakikisha kuwa Akasha umekumbana na mkono wa sheria.
More must be done, and indeed I direct our National Intelligence Service to undertake a rigorous review of all cartel groupings that have become leeches sucking away at the blood and sweat of hardworking Kenyans.
Katika mchakato huu mzima na madai ya mahakama za hapa nchini kuwa ngome ya ufisadi, Rais Kenyatta ameamuru idara zote za upelelezi nchini kuchunguza idara hiyo, akiipa idara ya upelelezi wa taifa NIS kibarua hicho. Franklin Wala, KTN News, Nairobi.